Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Karibu kujifunza utengenezaji wa sabuni ya maji mzito kama hiyo. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mgeni kwenye chaneli hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana. Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, jiandalia ni ajira, ni soft copy unatumia kwa WhatsApp, kitabu kipya kabisa. Tumeupdate kitabu hiki hapa cha 2023. Pia tuna kitabu kingine hichi hapa. Hichi kitabu ni kitabu cha sabuni ya magadi na tiba, ila hichi kitabu kina sabuni mbalimbali kama vile za mwani, mkalatusi, liwa na sabuni za aina mbalimbali. Hichi kitabu tumekiupdate pia, ni kitabu kipya. Kitabu kingine ni hiki hapa, kitabu cha usindikaji, kina pilipili, viungo, ungalishe, peanut butter na vitu mbalimbali. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Okay, malighafi yetu ni sulfonic acid, slesi, soda ash, CMC au alkatu. Mimi leo nitatumia alkatu na maji. Hayo ndo malighafi matano ya mwanzo. Pia ngoja tuone malighafi mengine yanayofuata. Malighafi mengine ni glycerin namba 6, perfume, rangi, DM, DMH na chumvi. Haya ndo malighafi ambayo nitayatumia katika kutengeneza sabuni. DMH kazi yake kutunza sabuni isiharibike, glycerin kulainisha mikono, perfume harufu, rangi muonekano, chumvi kwa ajili ya kuongeza uzito na kuifanya sabuni ikae muda mrefu. Karibu sana, husika nami mwanzo mpaka mwisho. Twende kwenye namna ya kutengeneza. Okay, hatua ya kwanza tunachukua maji lita 1 au lita 1.5. Naweka alkatu kisha nakoroga mpaka iwe mzito. Umeona hapo imeshaanza kuwa mzito kabisa kama hivyo unavyoiona. Koroga alkatu hadi iwe mzito hivyo ili ndio uanze kuitumia. Nadhani unaiona hapo namna ambavyo inakuwa. Baada ya hapa, kitu kinachofuata unaweka sulfonic acid kwenye jaba lako kama hivyo unavyoona hapo, naweka sulfonic acid. Baada ya hapa nakwenda kuweka slesi. Kazi ya sulfonic acid kutakatisha, kazi ya slesi kutakatisha na kuongeza povu pia. Kwa hiyo tunaona hapo. Kwa hiyo tunaweka slesi. Baada ya slesi, kitu kinachofuata tunakwenda kukoroga mchanganyiko huu hadi uchanganyike vizuri. Tutakoroga hadi uchanganyike vizuri. Kwa hiyo baada ya hapa ninakwenda kuweka hii hapo ni soda ash nimeweka, ambaye nilikuwa nafanya hii kazi na ni mimi, na ambaye nilikuwa na shoot ni mimi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vipengele utakuta kitu kimeshawekwa kwa sababu ya mimi ndio ambaye nilikuwa nafanya hiyo kazi. Mwishoni kabisa ndo watu wamenisaidia. Baada ya kuweka soda ash, kitu ambacho kinafuata kuweka, nitakwenda kuweka ule mchanganyiko wangu wa alkatu ambao niliukoroga pembeni. Nitakwenda kuweka ule mchanganyiko wangu wa alkatu ambao niliukoroga pembeni. Baada ya hapo, dabi hili nitakwenda kulikoroga kama ile unavyoona, ni mchanganyiko wa vitu mbalimbali hapo. Sulfonic acid, slesi, soda ash, alkatu. Nakwenda kukoroga vizuri uweze kuchanganyika. Sabuni hii niliifanya, kuna mzee mmoja bwana, nitaisimulia story baadaye, ila nitakuwa naisimulia kidogo kidogo huku tunaendelea kusoma. Nitakoroga hivyo. Kuna mzee mmoja nishawahi kuwa na tabia kumtengenezea sabuni hivyo, nampa. Yaani ananunua vifaa mimi namtengenezea. Yaani muda mwingine usibezi kuuza tu. Sometimes unaweza ukamtengenezea mtu ukampelekea sabuni yake akakulipa hela yako ukaendelea na shughuli zako. Kama huyu mzee ambaye nilimtengenezea hii sabuni. Huyu mzee alishawahi kipindi niko chuo alikuwa ananunua sana sabuni kwangu. Na nilikuwa namtengenezea sana baadaye. Ilikuwa inanisaidia sana hela kwa ajili ya kumtengenezea watu sabuni. Nilikuwa naenda sehemu wananunua malighafi, nawaambia mtaji wake, naenda kuwatengenezea, wananilipa. Kwa hiyo nilikuwa napata hela nyingi sana kupitia kuwatengenezea watu mitaani. Kwa hiyo sometimes usifocus kuuza tu, sometimes unaweza kuwatengenezea watu, ikiisha wanakuita tena unaenda kuwatengenezea. Umeshanielewa? Idea ziko hivyo. Kwa hiyo hapa nilianza kutia maji kidogo kidogo. Kama ulivyoona kwenye kikombe, natia kidogo na koroga, natia kidogo na koroga. Kwa hiyo biashara ya kutengenezea watu sabuni pia mimi nimeifanya, niko chuo kuanzia mwaka wa kwanza 2013 9, 2020, mwaka wa kwanza ni 2018, 19 hadi 20. Na nilikuwa na wateja wengi wa kuwatengenezea. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapata hela tu kwa ajili ya kuwatengenezea watu sabuni, unawapa. Hauwapi ujuzi. Wao hawataki kujifunza, wao wanataka tu waione sabuni. Umeona? Hiyo ndio weka hapo ni glycerin. Umeona? Hiyo glycerin kama unavyoona hapo, naweka glycerin vijiko kadhaa. Baada ya hapa nakwenda kuweka perfume, naenda kuweka DMH, nakwenda kuweka DMH. Umeona? Nimeweka glycerin, perfume, DMH. Umeona? Hapo ndo nimeweka kwenye nafasi hiyo, sehemu hiyo. Glycerin kazi ya, hapa nimeenda kuweka rangi. Rangi nimetumia milizi 200. Milizi 200 rangi nilikuwa nimeikoroga pembeni, huwa kama ninavyofundisha kwenye video zangu zingine. Huwa rangi naichukua ile 1000 na iyeyusha kwenye maji lita 1, alafu naipima. Kwa kiwango ambacho naiweka mimi inategemea, sipendagi sabuni zangu zitofautiane rangi, ndio maana nafanya hivyo. Kwa hiyo kama leo kwenye lita 40 au lita 60 nitaweka milizi 200, basi hata kesho kwenye lita 40 au lita 60 naweka milizi 200. Umeona maji yangu haya, maana sio sabuni. Hapa ilikuwa nyepesi sana. Hapa ilikuwa nyepesi mno, nyepesi sana. Kwa hiyo baada ya hapa chumvi nililoweka pembeni. Kwa hiyo sasa hizi nakwenda kuweka maji ya chumvi. Kwa hiyo mtu utakuta anahitaji lita ngapi? Kwa wiki anaweza akachukua hata lita, mfano lita 60 za sabuni. Kwa hiyo ananunua vifaa, anakuita Saranga, nataka unitengenezee. Kwa hiyo unakuwa unamtengenezea sabuni bora kabisa, anakulipa hela yako. Umeona hapo tumeweka chumvi, sabuni imebadilika, imekuwa mzito kabisa. Anakulipa hela yako. Pia moja ni moja ya biashara. Ni makubaliano tu. Ukiona ukipiga hesabu zako unaona bado inakulipa, unafanya tu. Ni swala la kawaida. Mfano mimi nakumbuka muda ule, mfano asubuhi tu kuanzia saa 1 hadi saa 5 nilikuwa na watu wa kuwatengenezea kipindi niko chuo zaidi ya watu 10. Mfano kila mmoja akulipe 25,000 au 30,000. Utajua unapata shilingi ngapi, au 20,000 au 15,000. Utajua unapata shilingi ngapi kupitia biashara. Bado hujauza mitaani, hujawauzia watu. Watu tu watakuaminisha kitu fulani hakilipi, kitu fulani hakilipi. Mbona kuna watu wanatengeneza wanauza? Kwa hiyo ni namna tu ya kujiposition na kujijengea brand. Mimi wanadili sana wale waliomaliza vyuo na wale ambao wako mavyuoni. Tengeneza kitu ambacho cha kufanya kitakusaidia leo na kesho. Wanaoifahamu chaneli yangu, mimi niliifungua 2019 nikiwa kama mwaka wa pili hivi chuo. Umeona? Nilifungua channel ya jajili nani channel yetu hii kwa ajili ya ujasiriamali. Kwa hiyo hivyo ushauri wangu, tujifunze, nenda katengeneze, uza, usikate tamaa. Huwezi kuingiza sokoni leo ukakuta ikaisha yote. Mdogo mdogo watu wanakuzoea. Wakishakuzoea biashara yako ndio inaenda vizuri zaidi. Kuna mengi ya kujifunza kwenye chaneli yetu Ubuyu wa Zanzibar, mambo kadha kadha. Wewe kama unahitaji kujiunga na darasa langu la WhatsApp, nitumie message WhatsApp, Mwalimu Saranga, nahitaji kujifunza kitu fulani. Mimi nitakupa mwongozo, bwana, hicho ni gharama yake shilingi fulani. Utajiunga, utajifunza zaidi. Tuna formula nyingi za sabuni. Kuna ambayo haitumii soda ash wala chumvi, kuna ambayo inatumia chumvi. Ziko za aina nyingi. Mzito, ukiona sabuni yako inajikata, sabuni yako nyepesi haiwi mzito, wateja wako wanalalamika, nitafute, nitakupa mwongozo, utajifunza, unawe utapiga hela. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Nadhani umeona uji huo, sabuni mzito, hakuna mteja ambaye atakataa hiyo sabuni. Umeona, wateja wengi wanapenda sabuni mzito na yenye povu. Hiyo hadi unafulia safi kabisa, vizuri kabisa. Na hapa nikaiacha baada ya muda fulani kama masaa 6 nikafunika hivyo, kwa sababu perfume ina tabia kuruka. Baada ya muda huo sabuni yetu ikawa hii hapa. Umeona iko safi kabisa, uji huo kama huo unavyouona. Kwa hiyo haya ndo mambo ya kujifunza kwenye channel yetu, utajifunza mambo mbalimbali, ila niliona ni shoot hii video nikuhamasishe wewe mjasiriamali, labda ndo unaanza, unataka kujifunza sabuni. Karibu sana kujifunza kwangu. Naitwa Mwalimu Saranga. Majina yangu kamili Fasad Mohamed Saranga, Young Entrepreneur kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Bye bye.